Habari za siku ya leo mlioko sehemu nyingine mbalimbali za dunia yetu hii. Mimi ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na napenda kuzungumza shughuli ambayo nimetoka kuifanya muda mfupi uliopita. Kama ambavyo mtakuwa mmeona mtandaoni picha zikizunguka zinazonionyesha nikiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwafahamisha kwamba leo kati ya saa 10 na saa 11 za mchana kwa saa za Ulaya ya Kati nimefanya mazungumzo ya takriban saa moja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hoteli aliyofikia katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji. Kama ambavyo mtakuwa mmejulishwa, Rais yuko nchini Ubelgiji kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na wakuu wa nchi za Ulaya ambao unatazamiwa kufanyika kesho na kesho kutwa jijini Brussels. Rais pamoja na ujumbe wake, baada ya kuwa wamefika hapa Ubelgiji, walinitumia ujumbe na mimi nikazungumza na ujumbe wake na kuomba wanipangie muda wa kuonana na rais kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya nchi yetu. Na rais alikubali kuniona na akanipangia kukutana naye leo saa 10 hadi saa 11 kama nilivyosema. Na kwa hiyo katika kipindi chote hicho nimekuwa na mazungumzo naye marefu. Tulifanya mazungumzo ya faragha, mazungumzo ya uwazi, mazungumzo ambayo yamekwenda, kwa maoni yangu, yamekwenda vizuri sana. Ajenda kubwa ya mazungumzo yetu ni hali ya nchi yetu. Mimi sikuwa na ajenda nyingine zaidi ya hali ya kisiasa ya nchi yetu. Nimempelekea rais ujumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Na katika masuala ambayo nimemweleza Mheshimiwa Rais, la kwanza nimezungumza naye kwa kirefu kuhusiana na kesi ya uongo inayomkabili mwenyekiti wa chama chetu taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba hiyo kesi haisaidii nchi yetu, haisaidii serikali yake, haikisaidii chama chake, haikisaidii chama chetu, inamuumiza mwenyekiti wetu na familia yake, inaumiza walinzi wake na familia zao, na inazidi kutugawa sisi wa Tanzania. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba afanye analoweza kufanya kwa mamlaka yake kama rais, ahakikishe kwamba hii kesi inaondolewa mahakamani. Hakuna sababu yoyote ya kuendelea na kesi ambayo kila mtu anaona na ushahidi umeonyesha mahakamani kwamba ni mambo ya kuungaunga tu, na rais ameahidi kwamba atalishughulikia. Ajenda ya pili ambayo nimezungumza na Mheshimiwa Rais kwa kirefu kabisa ni kuhusiana na swala la haki za vyama vya siasa hasa vya upinzani vya kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa sheria bila vizuizi vilivyo nje ya sheria za Tanzania. Nimemwambia Mheshimiwa Rais afute ili zuio haramu la vyama vya siasa vya upinzani kufanya mikutano ya hadhara pamoja na maandamano kama vile ambavyo sheria za Tanzania zinavyoruhusu. Nimwambia Mheshimiwa Rais kwamba ni swala la kuheshimu sheria za nchi yetu kama zilivyo. Na sheria kama zilivyo zinasema Vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, na vina haki ya kupatiwa ulinzi na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama vinapofanya mikutano na maandamano hayo. Tumelizungumza kwa kirefu na Mheshimiwa Rais amesema vile vile hilo analishughulikia na kwa hiyo tumeliachia hapo. Jambo la tatu ambalo nimemzungumza Mheshimiwa Rais linahusu swala la katiba mpya na mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi kwa ajili ya nchi yetu. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba yeye ana fursa ya kipekee na ya kihistoria ya kuipatia nchi yetu katiba mpya na ya kidemokrasia. Ana fursa ya kipekee na ya kihistoria ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi utakaohakikisha tuna tume huru ya uchaguzi, utakaohakikisha sheria zetu za uchaguzi mbalimbali ni sheria za kidemokrasia zinazohakikisha haki sawa kwa wote wanaoshiriki chaguzi. Sheria na mfumo wa uchaguzi utahakikisha kwamba chaguzi zijazo zinakuwa ni chaguzi huru, za haki na zinazoaminika. Na tumelizungumza hili, ilikuwa ajenda yangu ya tatu. Tumezungumza kwa kirefu. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba mjadala wa katiba mpya necessarily utakuwa ni mjadala mrefu, lakini ni muhimu kama taifa tujadili swala hili muhimu. Hilo lilikuwa jambo langu la tatu. Ajenda yangu ya nne ambayo nimemzungumza Rais nayo kwa kirefu ni inayonihusu mimi pamoja na wenzangu ambao tumelazimika kuikimbia nchi yetu kwa sababu ya vitisho dhidi ya maisha yetu. Specifically kuhusiana na mimi mwenyewe, nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba kwa vile ana mamlaka ya kuhakikisha kwamba sasa ninapata haki zangu nilizonyimwa baada ya kushambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, hati ya kupatiwa matibabu kwa mujibu wa sheria. Nimemwambia Mheshimiwa Rais na nimemwomba kwa vile ana mamlaka hayo alishughulikie swala hilo na amelichukua. Nimemzungumza Rais kuhusiana na mazingira yote yanayohusu kuondolewa kwangu bungeni mwezi Juni 2019 na kutokulipwa kwa kiinua mgongo kinyume na sheria husika za nchi yetu. Nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba mimi ni mbunge pekee wa bunge lililopita ambaye sikulipwa mafao yangu, na Rais kanidokeza kwamba aliambiwa na Spika Ndugai kwamba siwadai chochote. Nimemwambia Mheshimiwa Rais sikulipwa hata senti moja, na Mheshimiwa Rais amesema hilo atalishughulikia na nimemshukuru sana kwa hilo. Nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba ninahitaji kurudi nyumbani kama ambavyo nilishatangaza siku za nyuma. Kukaa uhamishoni ni kukaa uhamishoni, ninapenda kurudi nyumbani, na kwa sababu ya mazingira niliyoondokea Tanzania, ninahitaji yeye kama rais wa nchi yetu atoe kauli ya kunikaribisha nyumbani, atoe kauli ya kunitoa wasiwasi kwamba nikirudi nyumbani ninaweza nikadhuriwa. Aseme nakaribishwa nyumbani na nitakuwa salama. Hicho tu. Na Mheshimiwa Rais amesema hilo atalifanyia kazi, na amekubali vile vile kuhakikisha kwamba ninapata hati ya kusafiria kwa sababu passport yangu iliibiwa mwezi uliopita nikiwa Ujerumani. Vile vile nimezungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Godbless Lema na Mheshimiwa Ezekia Wenje ambao nao wako uhamishoni Canada, na nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba kama ilivyo kwangu, Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Wenje nao walikimbia nchi kwa sababu ya vitisho dhidi ya maisha yao, na nimemwomba atukaribishe mimi pamoja na Mheshimiwa Lema na Mheshimiwa Wenje, atukaribishe na atupe assurance kwamba hivi vitisho havitakuwepo na tutakuwa salama, na Mheshimiwa Rais amesema kwamba atalifanyia kazi. Hiyo ilikuwa ajenda yangu ya nne. Ajenda yangu ya tano ambayo nimeizungumza na Mheshimiwa Rais inahusu wale wabunge wa Spika Ndugai na sasa wabunge wa Spika Tulia Ackson. Nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba sisi hatuna wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanaodaiwa kuwa ni wabunge wa Chadema tulishawafukuza kwenye chama, tulishatoa taarifa bungeni. Kwa sababu hiyo na kwa mujibu wa katiba yetu, mtu ambaye si mwanachama wa chama cha siasa hastahili kukaa bungeni kulipwa fedha za umma kama mbunge wakati hana sifa za kuwa mbunge. Haijalishi kuna rufaa. Swala la rufaa ni swala tofauti kabisa. Kwa sasa sio wanachama wa Chadema, kuendelea kuwalipa fedha za umma ni kufanya ufujaji wa fedha za umma. Nimemwambia Mheshimiwa Rais alishughulikie hilo. Hiyo ilikuwa ajenda ya tano. Na ajenda ya mwisho nimemwambia Mheshimiwa, nafikiri ilikuwa ni ya ujumla, nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba atuongoze. Yeye ni rais wetu sisi wote, na yeye kwa sababu ni rais ana jukumu la kipekee la kutuongoza na kutusaidia kuiponya nchi yetu. Nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu ina makovu mengi, ina maumivu mengi, ina vilio vingi. Watu wengi sana wameumizwa katika hii miaka 6 ya tangu 2015. Na nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba ni yeye ndiye ambaye ana jukumu na ana fursa ya kuisaidia nchi yetu kuponya majeraha yote haya, kuponya vilio vyote hivi, kufuta machozi wote ambao wanalia. Nimwambia Mheshimiwa Rais afanye hiyo kazi, na moja ya namna ya kuifanya hiyo kazi ya kuliponya taifa na kuliweka pamoja, nimwambia Mheshimiwa Rais atekeleze ahadi yake aliyoitoa kwenye bunge wakati alipolihutubia bunge mara ya kwanza, na aliyoitoa kwa maandishi kwetu tulipomwandikia barua ya kumpongeza kuishika madaraka ya urais, kwamba atakutana na viongozi wa vyama vya upinzani. Nimwambie Mheshimiwa Rais itakuwa vema na Watanzania watafurahi na marafiki zetu wa kimataifa watafurahi wakiona rais wetu anatekeleza ahadi yake ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kuzungumza mustakabala wa nchi yetu. Na rais amelipokea vizuri. Kwa naomba nimalizie, na naomba nimalizie kwa maneno mawili. Mheshimiwa Rais amefanya jambo la maana sana kunipa fursa ya kuzungumza naye haya. Tunafahamu na nafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo yana